Nataka tuongee hii motion ya Rigathi Gachagua. Mimi kama Nuru Okanga nilikuwa mtetezi wa Rigathi Gachagua sana, na nikasema mimi kama Nuru Okanga nikaambia Rigathi Gachagua akae kwa hiyo kiti na matako ngapi? Lakini ile kitu Rigathi Gachagua amekuja akanikasirisha ni vitu ngapi? Kitu ya kwanza, juzi amekuwa kwao, kuna mtu ako Mombasa anataka kujua deputy president anaongea nini. Kuna mtu akapa nini hapa kwa Wakamba, kuna Mluya, kuna Mkisii. Rigathi Gachagua anasimama kwa speech yake yote, mother tongue, wanatia nekwega nekoru. Mluya atajua deputy president anaongea nini. Lazima ukuwe deputy president wa Kenya, sio wa kabila moja. Hiyo ndio kitu inafaa nifahamisha hao watu wajue ya kwamba give me a time when I'm talking, listen.
Mr. Member on the floor, member on the floor, your engagement should be directly to the people, not personal.
Okay, Mr. Speaker, mimi najua Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ako na ukabila, kwa sababu Rigathi Gachagua mmoja, nikafikiria Rigathi Gachagua mmoja, huyu mmoja ndiye alienda Mount Kenya na panga akipasua pombe, akiambia chief, msipokabiliana na pombe nitakata mtu makende hapa.
Do you know the effect of alcohol in the community?
Member on the floor, members, members, members,
Please, please listen. Be a listener.
Bwana Okanga,
Be a listener.
members,
do not allow Okanga to mislead watu
Don't control me.
members, members, members,
bwana.
Sio umeongea yako.
Okanga is very right.
members, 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 member on the floor, member on the floor, member on the floor.
Mimi niko na right. When I'm talking, give me a time. When I move on, can you come and speak?
I'm giving directions.
Yes.
If you want to inform the member on the floor, carry up your hand. I decide whether I give you or not.
Or not?
Member on the floor, will you take the information from the member, the other member from just?
No, no.
He won't take your information, please.
Mimi, I'm continue to speak.
But when Mr. Okanga, Mr.
Okay.
Okanga, let me say this.
Okay.
Yes, let me say this. Let me say this. When you are on a point, when you are a point of information and he has declined, he has a right to decline.
Si nyinyi ndio mnafanya.
But when it's on a point of order, it's a must to inform you.
Okay, I'm ready to take.
Thank you. Member, can you inform?
Oh, thank you very much for accepting my information.
Gachagua anawapeanga nini?
Mr. Speaker, we normally see Raila Amolo Odinga. When Raila Amolo Odinga goes to Nyanza, he normally speak in which language? Kijaluo. Kijaluo. Because anajua very well, anaongea na watu wake. Rigathi Gachagua was in Mount Kenya.
How many minutes?
Unasikia? Alikuwa ana communicate na mother tongue kwa
Wacha ongee.
Member, member,
sababu alikuwa ana
Okay.
member, member, member,
communicate na watu wake.
Can you, Mr.
member, thank
Speaker?
That is a poor here,
you.
Thank you, thank
Mr.
Order,
you.
Speaker.
order, order, order,
Raila ni deputy president. Raila is opposition leader.
Bwana, Mr.
order, order, order.
Speaker.
The member is on the floor.
This is the second commander in chief of the Republic of Kenya.
Member, the member on the floor.
We.
Order, member, order, order. Almost what is it? Order, order, order. Almost what is it?
Mr. Speaker, tuache kudanganya, tunaharibia tu Nuru nafasi yake ya kuongea bure. Juu kuna swali lingine hata ufai ukuje kuongea mbele ya watu mahali watu.
Wengine wanauliza tu swali ili waonekane kwa kamera.
Raila Amolo Odinga ni nani kwa serikali? Alikuwa nani kwa serikali? Will Deputy President Rigathi Gachagua ni deputy president ya Kenya.
Wa Kenya mzima.
Na alikuwa wapi?
Raila was a prime minister.
Order, order, order.
Raila si amekuwa kwa government.
Member,
Mr. Speaker.
Raila amekuwa kwa government.
where? Order, order, order.
Mr. Speaker.
No, bwana.
Order, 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 order,
Tunapiga kelele
Wacheni amalize hata sisi
order,
Sasa
tuongee.
order, order.
mnataka kuharibu hii kitu.
Member on the floor.
Mnataka kuharibu.
You, member, order,
wakiongea na nyamaza hapa.
Mimi
order, order.
mko tayari kuharibu hii kitu?
Ngoja, ngoja. Member, you've talked, I've given you your chance. Please be disciplined.
Sikia, wenzako pia kelele, watu wanapiga kelele.
Wacha malize, mtu
Kuja
Wacheni amalize watu wengine
mwingine aingie, please.
tega sikio usikie watu wanaongea.
waongee.
Member, you are protected. Carry on and wind up your statement.
Ama nafikiri hizo kizungu mbaya mbaya tunafurahia kusikia.
Mr. Speaker, Raila Odinga tunajua. Raila Odinga amekuwa kinara upinzani muda mwingi sana. Na Raila Odinga yule najua akishaongea lugha ya mama anaongea na Kiswahili, anakalimani. Na ni mara mingi nimemuona akiongea Kijaluo, akimaliza anakalimani na Kiswahili ama Kizungu, kwa sababu baba anajua kuna mtu US anataka kumsikiza. Lakini Rigathi Gachagua alimaliza na lugha ya mama na hakukalimani.
Na akaenda. Namba 2, jana Rigathi Gachagua, sijui mimi ndio si bwana,
Bwana, wacha huyu jamaa ongea, hata sisi tulikuwa
Overrule, overrule, overrule.
sikia,
Carry on, you are protected.
hata hivyo sisi tulikuwa tunafinywa tumbo hivyo inafinywa sasa hivi.
sijui Mr. Speaker, sijui mimi ndio sisikii Kizungu ama sisikii Kiswahili mzuri. Jana Rigathi Gachagua walikuwa wanamuhoji jana, nilifuatilia mahojiano yake yote, nikajua Rigathi Gachagua ni mtu anaweza leta chaos hii Kenya. Rigathi Gachagua alisema yeye kila training ameenda na ako sawa, na akipewa bunduki atafyeka watu hapa nje sana, mwenyewe na mdomo yake.
Na mkono.
Alisema akipewa bunduki mkono hawezi, hata mimi hawezi nipiga. Rigathi Gachagua hawezi, natoboa hiyo tumbo ngumi,
Member on the floor.
Unatuambia tumbo ya nani?
Member.
ako na tumbo kubwa, piga ngumi moja inatoboka.
Member on the floor, wind up your.
So Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi leo nikimalizia, wewe sema time utakuja uongee hapa.
Wewe unafikiria Rigathi ni Ruto?
Mr. Speaker, nataka niseme hivi nikimalizia, please don't be a noisemaker here.
We.
Mimi nataka niseme hivi Mr. Speaker, nikimalizia leo, Cleophas Malala amebeba motion akapeleka kotini kusimamisha impeachment ya Gachagua kesho. Koti ikasongesha mpaka tarehe 10 next month, tarehe 7 next month, na wabunge 300 kwa kauli moja wamekubaliana Gachagua must go, Gachagua must go. Na mimi kama Nuru Okanga, hii tabia ya kusema atukuguza mlima au Akikuyu amekuwa kwa power for long, for 35 years, ni nini hiyo hawajafanikiwa? Sasa hii wanataka.
Ken.